Habari, mambo vipi? Naitwa Timothy kutoka kampuni ya Tanzania Kilimo Digital, na kama kawaida yetu kazi zetu ni bora, na hapa nyuma yangu kama unavyoweza kuona ni maandalizi ya ujenzi wa bwawa bora zaidi la samaki. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona tuko katika hatua ya kwanza kabisa ya ujenzi wa nini sisi kitaalamu au kifundi tunaita kitanda. Kama unavyoweza kuona hapa tunaandaa zege kwa ajili ya kutengeneza hicho kitanda, na baada ya hapa tutaanza kunyanyua. Kwa hiyo kwa ujenzi wa mabwawa bora ya kisasa yasiyopata nyufa, unaweza kuwasiliana na sisi, tunafanya. Hizi ndio kazi zetu na tumekuwa tukifanya vizuri sana. Na hapa location inasoma wapi? Kama unavyoweza kuona mfugaji ameona ni vyema afuge samaki aina ya sato. Na kama unavyoweza kufahamu katika mikoa hii ya katikati, nikiwa namaanisha Dodoma, Singida, upatikanaji wa samaki kidogo unakuwa ni changamoto kwa sababu hawana tuseme kama ni maziwa makubwa ama mabwawa makubwa zaidi. Sana sana wanakuwa wanategemea mtela. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni fursa iliyoje kwamba kufanya ufugaji wa samaki, na ufugaji huu unakuwa hauna changamoto kubwa sana kama aina nyingine ya ufugaji, labda kama vile ufugaji wa kuku, mbuzi, ng'ombe na kadhalika, kwamba samaki wao ni kuwalisha na kubadilisha maji tu. Hiyo ndiyo kazi kubwa. Kwa hiyo kwa mtu yeyote anaweza akafanya, na management hii inaweza ikafanywa hata na mtoto mdogo, kulisha, kwa sababu kulisha tu inamaanisha ni kwenye chombo kidogo na unakuwa unawarushia, basi unakuwa umelisha. Hakuna changamoto nyingi sana, na inakuwa ni ufugaji ambao una faida. Kwa hiyo tunapenda kukukaribisha sana, karibu kwetu kwa mafunzo ya ufugaji wa samaki, karibu kwetu kwa vifaranga bora vya samaki, karibu kwetu pia kwa chakula bora cha samaki. Na sisi kwetu tunaamini kilimo biashara ni fursa. Kwa hiyo njoo tufuge kisasa, achana na kufuga kizamani. Na kwa mawasiliano zaidi, mawasiliano yako hapo, unaweza kutupigia simu kwa jambo lolote na sisi tutakusikiliza. Kwetu sisi tunaamini kilimo biashara ni fursa.
Ili ujifunze mambo mengi na mazuri kama haya, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Bonyeza alama ya kengele ili upokee ujumbe wa mambo mapya. Muhimu, uliza swali lolote kwenye comment, nasi tunafanya kipindi kwa ajili yako ili tuweze kukujibu.